Esanga tona emani amunjale beni.
Maji unatamani na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo.
Mwana wa Bulambo. Ole bonge.
Ole bonge.
Ibo
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana aite chu chini aite make makala mose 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 aite bila bana basha atolinde bene bene ete bile ibate apala to mango tenda bitolinda la na toli mulinda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole go bile na to ba mutu etela time itu.
Mtazamaji wa The JoFa Media, haujambo na karibu kufata habari zetu za leo ambazo tutakusogezea mchanganyiko wa habari. Tukienda huko Mikenge ni kwamba hali ya wasiwasi inashuhudiwa mapema, imeshuhudiwa mapema kwa mrazi ya asubuhi ya Ijumaa ya Juni 16 huko Mikenge, kijiji kipatikanacho ndani ya groupmenti ya Washimkinji wa kwanza, ni baada ya milio ya risasi kusikika. Duru kutoka jeshi ya taifa yataja kuwa ni askari jeshi mmoja wa FRDC anayekaa Kamombo ndiye aliyepiga risasi tatu kwenye mkono wake wa kushoto kutokana na matumizi mabaya ya silaha yake aina ya AK. Askari jeshi huyo ni miongoni ya wanajeshi ambao walipanda kwenda kuchukua chakula wakiwa wakirudia, ndipo tukio hilo lilitokeza mida ya saa 3 za asubuhi. Mkuu wa shirika la raia sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, Bwana Mulilikwa, amejulisha na kusema kwamba hali hiyo ya wasiwasi imechukua takriban saa 2. Hali ilirudia kuwa shwari baada ya kujulisha raia jinsi tukio ilivyotokea. Na huko Kamombo Nyamara ni kwamba wanamgambo wa Ngumino Twirwaneho wameshambulia kambi ya wanajeshi wa FRDC na zile za wanajeshi wa Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki EAC kwa ufupi, leo siku ya 5 ya tarehe 16 Juni mwaka 2023 Nyamara, ndani ya groupment ya Walala wa Kaskazini, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na saa 11 za asubuhi. Mashambulizi hayo yametokeza siku chache baada ya kikao cha mazungumzo kati ya makabila zote ziishizo kijijini hapo walipokuwa wakitafuta kurejesha usalama ili wafikie kurejea kijijini hapo ambapo yapita miezi kadhaa toka watu wakimbie kijiji hicho kutokana na ukosefu wa usalama. Upande mwingine, wanamgambo wa Biloze Bishambuke wamepambana na vikosi vya wanamgambo wa Ngumino Twirwaneho waliokuwa wakitoka Kalingi kwenda kusaidia wenzao waliokuwa wakipambana na wanajeshi wa taifa wa FRDC na wale wa EAC. Pambano hilo limefanyika kati ya Tuwetuwe point zero. Hali hiyo imezorotesha usafiri kwenye barabara itokayo Fizi kwenda Mwenga. Hali hiyo imeweza kuhatarisha maisha ya wakahaji, kwani kupitia barabara hiyo ndiyo wanapata vyote wanavyovihitaji. Na huko Rutshuru ni kwamba wakahaji wa groupment ya Binza tarafani Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamika sana kutokana na vitendo vinavyotendewa na makundi moja ya wazalendo lenye makazi yake maeneo hayo. Wazalendo hao wanatajwa kunyanyasa raia ambayo iko chini ya uongozi wao, huku wakifanya vizuizi vingi barabarani ambapo waendesha bodaboda wanalipa pesa za makongomani 500 francs pamoja na 2000, huku gari ikilipa dola 50 hela za Marekani. Na sio barabarani tu, hata kwenye njia za mashambani kundi hilo linatoza hata chakula, kama alivyoeleza hapa Eme Mkanda Mbusa, Kiongozi na mteteaji huko Rutshuru.
Groupement ya Binza inayopatikana kwenye tarafa ya Rutshuru kwenye mpaka ya Kongo na Uganda, huko watu wanateswa sana na watu wanaoitwa wazalendo wanaopenda pesa. Ni kusema wazalendo wanaokuwa hiyo maeneo wameweka mabariere kwenye mabarabara, barabara ya kutoka Ngwenda kwenda Ishasha karibu 50 km, na wameweka bariere zaidi ya 6, na kwa kupita kwa hiyo bariere moto moja inalipishwa 500 francs à 2000 francs kulingana na uzito yenye mtu anabeba. Na kwa hiyo tunajulisha kama watu maduka, watu wa kujisha mainite, watu wa kujisha wafanyabiashara wanalipa kila mwezi $5 par boutique, na vile vile hata mtu wa ule wa mwavuli ya unité na analipishwa. Hii kitu inakuwa deplorable sana. Kuna kwa ingine kitu inaitwa salongo. Mtu mwenye hakuparticipe ku salongo na hauna jeton wanalipishwa nao vile vile pesa baada ya kunasa, na vile vile wengine wanafungwa na kupigwa hata fimbo. Na tukienda kwenye maeneo tu ya mashamba kwenda kutoka kwa mashamba, watu wa kutoka kwa mashamba kubeba chakula, kila mtu ananyang'anywa chakula. Ni kusema wazalendo wa leo wanaokuwa sehemu za Binza wanusu wanusu na FDLR na Maimai hawako difera na hiyo mambo tulikuwa tunapitia zamani. Ni kusema tunaomba sana government yetu ione gisi ya kurudisha FRDC mwile eneo, vike ile eneo haiko contrôlée na M23 na ile eneo haiko contrôlée na FRDC. FRDC imonte, ni kumonte hapana hata kumonte puissance kutoka Ishasha kwenda mpaka Ngwenda hawatapigana. Na wale wazalendo wakikataa FRDC ingie hapo, tutashuhudia maneno iko nasemeka kama wale watu wanaongea ni watu wanachungia M23 fasi hapo. Ni kusema tunaomba sana government yetu iweze kudeployer wa militaire kwenye groupement ya Binza, axe Ngwenda hata kiwanja Ishasha. Ni kusema hapo kunakuwa necessité ya kabambi sana ya kukuja kuproteger population civile ambayo inateswa sana na watu wanaojiita wazalendo wa kupenda pesa, wazalendo business. Na hawa wazalendo ni kusema government kama haitawaprendre charge na kuwaidentifier watakuwa ni bombe a retardement, kwa sababu kila mtu alishakuwa anakuwa na kifua anasema yeye ni mzalendo, hata anakunywa deni ya watu ya pombe fasi fulani, anasema mimi ni mzalendo, hautanifanya kitu. Ni kusema hii system ya kizalendo wa hatuikatali kama wazalendo walisaidia, lakini waweze kuidentify wazalendo wa kweli na wazalendo wa uongo. Na vita ikiisha, wale watu watapita kwenye kiti ya mahakama wa jugé kulingana na matendo waliofanya, kwa sababu population iko na waangalia na macho.
Ilikuwa ni Eme Mukandambusa, notable wa huko Rutshuru. Na kwa kumalizia habari zetu, tumalizie na habari toka huko Ituri ambako watu 15 waliuawa na karibu nyumba 10 kuchomwa moto wakati wa shambulio jipya lililotekelezwa Alhamisi ya Juni 13 na waasi wa ADF katika kundi la Bandavilemba kusini mwa Irumu. Watu hao wenye silaha waliwaua kwa bunduki na visu raia 13 wakiwemo wanawake watano na kuwateka nyara baadhi ya watoto wadogo. Pia walichoma nyumba 10 na kuchukua mali kadhaa ya wakahaji wa eneo hilo, kama alivyosema mratibu wa shirika la kiraia Christophe Munyanderu huko Ituri.
Na kupitia mauaji ya kiunyama ambayo iliweza kuonekana, imeacha watu ambao walikuwa wameanza kurudi, wamerudi tena, wanakimbia na kurudi kwenye jimbo ya Nord Kivu. Na kwa kweli watu walikuwa na wamiko na wiko narudi, lakini kwa sababu adui wakati ameweza kujitokeza inaleta woga kubwa sana, na hiyo yote inatokana ni kwa sababu hakuna maoperation fulani ambazo ziko nafanywa ili waweze kumteka huyo, kumfyeka huyo adui wa Uganda. Na mtaweza kujua kwamba miongoni mwa wale watu ambao waliweza kubebwa kunapatikana watoto tatu ambao nao mpaka sasa hawajaonekana, na kwetu hatujui kama watakuwa wiko hai, lakini tunadhania kwamba adui wa Uganda kwa namna anavyotimizia watoto, tunajiuliza kama hatakuwa akimtumikisha kwa hiyo kazi yake ya kiunyama ya kuwa akiwaua watu. Na tunazoea kuulia kusema kwamba adui namna hapigwi, adui hakuna maoperation fulani ambazo zimeweza kufanyika ili waweze kumfuatilia ndani ya pori. Kwa kweli hakuna siku tunaweza kusema kwamba amani inapasha kuwa, na ndio maana tunaomba kwa jeshi letu kuona namna gani waweze kupigana na huyo adui, waweze kuona namna gani wataweza kukomboa ndugu zetu ambao wanapatikana kwa sasa ndani ya mikono ya huyo adui wa Uganda ADF.
Na hiyo itakuwa kwetu furaha tukiona kama maoperation zinaweza kuanzishwa, na hata umoja wa jeshi ya Kongo na Uganda, maoperation ya Usuja tangu waliweza kufika ndani ya Walese Vonkutu, tulijua kwamba usalama inaweza kurudi, lakini mpaka sasa hakuna maoperation fulani ambayo zimeweza kufanywa, na tunazoea kusema kwamba adui wakati hawapendi kumfuatilia, na ndio maana mtenda kuta kwamba anaendelea kuwao watu, ila tunaomba tu kwa raia wetu waendelee kushikamana. Unajua kwamba ijapokuwa tunaendelea kuleta mahabari kwa wakuu viongozi kuonesha kwamba adui kwa fasi fulani, lakini kwa sababu hakuna maoperation za kumfuatilia, tusiweze kushusha mikono yetu chini, tuendelee na hiyo kazi, lakini kwa wakuu viongozi, kwa government ya Kongo, na isiweze kutuachilia, kwa sababu sisi Wakongomani ambao tunapatikana kwenye majimbo ambapo huyo adui wa Uganda anaendelea kuwaua watu, tuna haja ya kuweza kuwa protege, kuchungwa, kulindwa na government ya Kongo sawasawa na Wakongomani wengine ambao wanapatikana kwenye majimbo zingine. Na kwetu wakati hizo operation zitaweza kuanzishwa, ndipo tunaweza kuzania kwamba usalama inaweza kuwa, kwa sababu kila siku tunaendelea kusema kwamba adui ameweza kujenga kambi zake fasi fulani, ameweza kutia ingine kambi fasi fulani, adui anazunguka, adui amezogea karibu ya raia, lakini kwa sababu ma operation haziko, na ndio maana unaenda kuta kwamba hatuna tena uhakika kusema kama usalama unaweza kurudi, kwa sababu na hakuna nini, na hakuna maoperation za kuweza kutupatia uhakika kwamba usalama inaweza kurudi, na hiyo inaendelea kuwa oga yetu kama sisi wa raia, lakini kwa wakuu viongozi waweze kukamata hiyo mambo na kuweza kufuatilia ili waanzishe ma operation, na zaidi sana hiyo ma operation ya kwa pamoja UPDF FARDC, tunadhani ya kwamba wakianzisha ma operation na ndipo usalama inaweza kuwa inapaswa kurudi ndani ya Walese Vonkutu, kwa sababu inakuwa usultani ambayo adui ADF ameweza kukamata manafasi mingi, ameweza kujenga makao yake, na hata kuna kwa mahali ambapo mtu hawezi kufika, imeshabaki manafasi ambapo huyo adui wa Uganda ameweza kujikamatia yeye mwenyewe.
Na kwa upande wake msimamizi wa Irumu, administrateur kwa lugha ya Kimombo, asema kwamba Bwana Kanali Siro Simba anasikitishwa na kitendo cha baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliojiunga na kundi hilo la kigeni linaloshambulia raia wa Kongomani bila huruma. Simba ameongeza na kusema kwamba uwezo wao wa utendaji umeshuka kwa kiasi kikubwa kutokana na watoto wa nchi kuunga vikundi vinavyoshikilia silaha mkono. Nani hapa kabisa tunafikia mwisho wa habari tulizokuandalia leo, na kushukuru wewe ambaye uliendelea kutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa habari zetu. Pia nishukuru chumba nzima ilichofanya kila juwezekanazo ili habari hii kufikie. La kwangu jina Banza Alain Tarsis, nikikutakia siku njema.